Na majukumu ya timu ya taifa wameanza rasmi hii leo programu ya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mechi ambazo ziko mbele yetu, na tukianza na mechi ya tarehe 19, mechi ya dabi dhidi ya watani zetu.
Sawa. Mchezo wa dabi ya Kariakoo, mchezo ambao tunasema ni zaidi ya mchezo kwa Tanzania. Labda mara baada ya sare dhidi ya Coastal Union, mnauelekea mchezo huu mkiwa na taswira gani?
Kwanza huu ni mchezo ambao unajitegemea kabisa kuanzia kwenye mentality yake, kwenye fikra zake pamoja na maandalizi yake. Kila kitu kinakuwa cha tofauti kabisa. Lakini sare tuliyopata dhidi ya Coastal Union ni sare ambayo inatuongezea umakini zaidi ya kujiboresha zaidi, na inatupa nafasi ama case study ya kuzungumza na wachezaji wetu, kuambia msifanye kama mlivyofanya mechi iliyopita, msijisahau kama mlivyojisahau mechi iliyopita. Kwa hiyo ni sare, lakini ni sare ambayo kwa namna moja ama nyingine inatusaidia kutukumbusha ama kuwakumbusha wachezaji wetu wanapaswa kuwa makini kwa dakika zote 90 ili kuipambania Simba Sports.
Semaji, mchezo huu nyinyi ndio mko nyumbani. Bila shaka kuna ukubwa wa maandalizi kuelekea mchezo huu.
Tuko nyumbani na tunawajibika kufanya yote ya kimsingi kuhakikisha kwamba tunauandaa mchezo huu kwa ubora na ufanisi wa hali ya juu sana. Maandalizi yanafanyika katika nyanja zote za kiufundi, za kiutawala kuhakikisha kwamba tunakuwa na mchezo mzuri siku hiyo. Kwa hiyo kila kitu kinakwenda vizuri. Ndio tumeanza rasmi hivi sasa maandalizi. Huku kwenye upande wa kiufundi maandalizi yameanza, na kwenye upande wa kiutawala vikao vimeanza kwa ajili ya kuanza kuuandaa mchezo huu.
Mechi ya timu ya taifa ya Tanzania ni tarehe 15. Baada ya hapo kuna siku chache kuelekea mchezo huu. Kuna story kubwa imesambaa mara baada ya Abdulrazak Hamza kutolewa kwenye timu ya taifa kwa sababu ikiwa ni majeraha. Kwa watu pia wanajiuliza kuelekea mchezo wa dabi pengine atakuwa sawa. Kama una status kuhusu majeraha ya Abdulrazak Hamza unaweza
Bahati mbaya sana sijakutana bado na jopo la madaktari ili kuweza kufahamu jeraha lake litamweka nje kwa muda gani na je atakosa michezo gani na gani. Kwa hiyo nikishapata status hiyo, bahati mbaya madaktari hata hapa sijaonana nao, tungeweza kuconfirm ili kuweza kujua status ya Abdulrazak Hamza, lakini kwa kuwa tunaendelea kuhojiana tutapeana taarifa vizuri, au ndo amnioji tena baada leo?
tunakuhoji.
Mtanihoje?
Wewe uko nyumbani.
Msiache kunihoji nikawapa taarifa ya Abdulrazak Hamza. Nikajua mmemind amnihoji tena.
Hapana.
Ningeumia. Ningeumia vibaya mno msiponihoji. Naam.
Semaji, tabasamu mara baada ya mchezo wa Yanga limekuwa nadra kwa kipindi cha michezo mitatu iliyopita. Mara ya mwisho ni kwenye ngao ya jamii Tanga. Lakini michezo mitatu iliyofuata mmepoteza dhidi ya watani. Ni kama vile wanawaweza.
Kwanza kabla ya kudiscuss hilo, mmeiona kambi yetu eh?
Kambi nzuri.
Nawaambia kila siku
Kuna walinzi
nawaambia kila siku sisi wachezaji wetu wanaishi kitajiri. Nataka kutumia neno peponi nikasema sije nikakufuru. Sije nikakufuru. Wachezaji wetu wanaishi kitajiri vibaya mno. Kwanza huku ni Mbezi, huku ni Mbweni. Huku ni wapi?
Pepo wa bahari.
Huku ni Mbweni. Ni nadra sana kusikia tunaokota siso, tunauza vyuma chakavu. It's very rare. Huwezi kusikia vitu kama hivyo. Yeah. Huwezi kusikia sijui mchicha tembele. You will never hear hizo hizo.
wanawasikia hivyo eh?
Huku unapata upepo wa bahari, unapata sauti za kasuku na unapata mziki line. Mida ya mchana hii unapata miziki line ya Celine Dion, Goodbye the saddest word I never. Mbweni huku
Muziki ya msosi.
na ya kupumzika. Huku ndo sehemu pekee watu huwa mchana wanalala.
Mnajivunia.
Sehemu nyingine huwezi kulala mchana kwa sababu mchana watu ndo wanagonga gonga masufuria. Sasa yeah.
Sasa leo tumewaleta hapa ili muone kwa vitendo namna ambavyo Simba tunaishi kitajiri vibaya mno. Hapa ni na muona mikoko ile paki pale, magari pale. Kila mchezaji ana gari na gari la bei rahisi sana. La gari la milioni 35.
Hiyo ndio rahisi.
Rahisi sana. Na hilo amepewa labda kisha sana kwa sababu bado mdogo. Ile watu mikoko yao pia maana hapo.
Kina Fabrice Ngoma hao.
Wewe utaona hapo, hakikisheni mnachukua na video hapo. Ndio maana tumewaleta hapa ili muone ni kwa namna gani sisi wachezaji wetu tunawatunza vibaya mno. Tumewaweka Mbweni. Huku Mbweni wanakaa watu wazito wazito. Sijui umeelewa eh? Huku Mbweni wanakaa, nisianze kutoa siri, lakini kusema kweli huku Mbweni ni tumewaweka wachezaji wetu huku ili wapate utulivu, wapate maisha mazuri, waenjoy football career yao, wafurahie maisha matamu kutoka Simba Sports Club. Na mmeona jengo letu safi na nini, kila chumba AC mpaka washroom. Utakiwa kupata joto hata kidogo mchezaji wa Simba. Yeah. Si tuwaingize mjionee. Shuka za kulalia hawalalii miezi miwili. Mwezi mmoja inakuwa dumped, tunafanya refurnished Simba Sports Club. Kila chumba kina TV inchi 78. 78.
Kila kingamuzi kina share pote. Au kila mtu kingamuzi chake.
Sababu kuna mtu mwingine anaweza kaa anataka kuangalia katuni. Sababu tuna watoto hapa. Mtu anataka kuangalia katuni kwa mfano. Alafu kuna mwingine anataka kuangalia boli. Sijui umeelewa, kwa hiyo tutatofautiana hapa. Kwa hiyo kila mtu na kingamuzi chake na vingamuzi vyote vikubwa. Hao ndo namna ambavyo wachezaji wetu wanaishi kistar. Na muda wa kula unakaribia hapa, mtaona vyakula wanavyokula.
Sisi tutakula
Hapana, wewe kila mtu atakula kwao. Hivyo ndivyo ambavyo tunaishi. Na kuna swimming pool hapo.
Yeah.
Ya swimming pool inafanywa usafi asubuhi na jioni. Yaani maji watakayogelea asubuhi yanatolewa, yanawekwa maji nyingine. Simba Sports nyinyi, Simba Sports, Simba Sports tuko mbali vibaya mno.
Ameendelea.
Sisi ni hatari baba.
levels,
Na hapo kuna kambi ya jeshi.
mnalindwa.
Getini pale wapo.
Achana hapo hapo mbele hapo JKT.
Hapo mbele. Huku ulinzi
Njoo uibe tukufanye vibaya. Tukirudi kwenye swali lako bwana, ni kweli kwa siku za hivi karibuni hatujakuwa na matokeo mazuri kwenye dabi. Tumekuwa tukipoteza. Takriban mechi tatu mfululizo hatujapata matokeo ya ushindi Simba Sports, of which sio hali ya kawaida na sio matokeo mazuri kwa Simba Sports. Na sisi kama Simba yanatukera na kutumiza na yanawanyong'onyesha mashabiki wetu. Lakini this time around tumejipanga vema kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mchezo huo. Tumejiandaa vema kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri katika mchezo huo. Tunafahamu na kuelewa ya kwamba haitakuwa rahisi kutokana na ubora wa mpinzani wetu, lakini tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Tumefanya utafiti wetu tukaona tulikuwa tunakosea wapi katika michezo yote iliyopita, na tumeongeza ubora kwenye kikosi chetu. Kwa hiyo tunaamini mechi ya tarehe 19 tutakwenda kufanya vizuri insha Allah. Muhimu tu wanasimba waje kwa wingi katika mchezo huo, waondoe wasiwasi na unyonge. Tumejiandaa na kujipanga vizuri, na imani yetu ni kwamba tutapata matokeo mazuri siku hiyo. Wanasimba wasiwe na wasiwasi wa aina yoyote yale. Kwa maandalizi tuliyofanya, tunaamini kabisa tarehe 19 tutatakata insha Allah.
Vipi kuhusu kambi, itabadilika kambi kuelekea mchezo huo?
Kwa sasa kambi inabaki kuwa hapa hapa. Kama kutatokea taarifa nyingine yoyote tutawajulisha.
Msemaji mwenzako wanayemwita mtabiri yanasema ameuona.
Mimi kwanza sina mwenzangu nchi hii, niko peke yangu.
Uko peke yako. Msemaji wa timu pinzani
sasa matokeo anayo.
amesema dakika ya 70 upande ule mmoja hauna mtu.
Tusubiri tarehe 19.
Kwani sio rafiki yako?
Umesema mwenzangu.
Ila ni rafiki yako.
Sina mwenzangu. Unajua wakati tupo wadogo, mama yangu ilikuwa ukiwa unashtaki, sasa nasema mama mwenzako mwana heri, Nakwambia koma wewe, sio mwenzangu huyo. Kwa na mimi nimeichukua hapo, sina mwenzangu.
Hauna mwenzako.
Sina mwenzangu.
Ila una rafiki yako.
Marafiki nao, wewe mwenyewe mshikaji wangu sana tu.
Kwa hiyo yeye anavyosema kwamba matokeo anayo hamhofii.
Tusubiri tarehe 19. Ndio tutajua mbivu na mbichi tarehe 10.
Ahmed Ally,
Mimi mwenyewe matokeo sina. Kwa tukutane tarehe 19 tutajua mbivu na mbichi.
Ahmed, inakuwa ni dabi ya pili kwa kikosi hichi kucheza. Inaweza ikawa ina faida yoyote kwamba wachezaji wameshaondoa ile pressure ya dabi ya Kariakoo?
Nadhani hii ndio ina pressure zaidi. Watu waenda kula, fanyeni muondoke.
Anasema semeni Mungu.
Fanyeni muondoke, muda wa kula.
Semaji makundi.
Nadhani hii ina pressure zaidi kwa sababu hii ni ya point, na ukipoteza manake ni kwamba unajiwekea mzigo mzito. Kwa hiyo wameshaanza kuzoea pressure, na kwa mfano mechi ya juzi ya Coast, sare tulipata ile walifeel lile joto la pale uwanjani. Kwa hiyo naamini inawasaidia kwa namna moja ama nyingine kurejea katika utulivu na kuipigania Simba kupata ushindi.
Semaji makundi kwa ufupi.
Makundi tumezungumzia jana, hujakuwepo?
Kwa
Ya, tumepangwa kundi A. Kwanza jambo moja la msingi ambalo it's very important watu mkalisema ya kwamba tumeandika historia ya kuwa timu ya kwanza kuwa kwenye poti A ya CAF. Hii ni muhimu sana watu wakaielewa. Haijawahi kutokea. Na kuna watu wanasema na wao wangekuwepo kwenye kombe la shirikisho wangekuwa poti A. Ukweli ni kwamba wangekuwa poti B kwa sababu wao Poti namba 2, kwa sababu wao hawawafikii Zamalek, wao hawawafikii RS Berkane, wao hawamfikii USM Alger, alafu wao hawaifikii Simba Sports Club kimataifa.
namba 2.
Kwa hiyo hata wao wangekuwa kombe la shirikisho wangekuwa pot namba 2. Kwa hiyo sio swala la kombe la shirikisho ama kombe gani, swala hapa ni ubora. Ubora wetu Simba Sports Club umetuweka poti namba 1. Kwa hiyo hilo jambo la sio tu kufuzu kwenda hatua ya makundi, kwenda robo finali. Tunataka kwenda robo finali tukiwa vinara wa kundi A. Tunataka kwenda robo finali kwa kukusanya alama nyingi zaidi ambazo hatujawahi kukusanya tangu tumeanza michuano ya Afrika. Interview imetosha, nendeni kwenu sasa, ni muda wa kula. Naye tarehe 27 insha Allah nyumbani kwao Angola. Tunaanzia hapa tunaanzia hapa Dar es Salaam. Yule ndo atakuwa mfano kwa wenzie sasa. Yule ndo atakuja baadaye kuwahadithia wenzie amefanywa kitu gani Benjamin Mkapa. Tumepanga kumfanya vibaya Benjamin Mkapa. Tumepanga kumkaanga vilivyo ili kuwashtua na watu wengine kwamba jamani, Benjamin Mkapa kuna jahannam inayotembea. Kwa hiyo yule ndo atakuwa mfano. Tukimalizana naye tunakwenda zetu Constantine, Algeria huko. Huyo naye tunakwenda kufa naye vizuri nyumbani kwake pale. Akituzidi ujanja amekurupua sare. Tukitoka hapo.